Maradhi ni mengi sana. Tunapofanya mazoezi tunapata nafasi ya kuepuka na maradhi mbalimbali.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla ametoa ushauri huo wakati alipojumuika pamoja na wanavikundi vya mazoezi kutoka zoni B na D katika viwanja vya Amani jijini Zanzibar. Amesema mazoezi yana umuhimu mkubwa katika kujenga afya binadamu, hivyo kuna kila sababu kwa wananchi kuushughulisha mwili na mazoezi kwa ajili ya kuimarisha afya zao.
Nikupongezeni kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya kwa kujenga afya zetu, lakini kuimarisha miili yetu, kwa sababu kama ambavyo wenzangu wametangulia hapa, mwenyekiti wa zoni B na zoni D wameeleza vizuri sana.
Mheshimiwa Hemed amewashauri viongozi wa Chama cha Mazoezi Zanzibar kuandaa mazingira mazuri kwa walimu wa vikundi vya mazoezi kwa kuongezea taaluma zaidi ili wapate mbinu mpya zitakazokwenda sambamba na ulimwengu wa sasa.
Wito wangu kwa ZABESA, andaeni program maalum kwa walimu wetu, waendelee kujifunza, waendelee kupata ubunifu wa kisasa, msiwaache na hayo walionayo tu. Kila wakati kuna haja ya kuwaongezea ujuzi zaidi, na sisi tuko tayari kutoa ushirikiano wa kusaidia katika programu hizo Unguja na Pemba.
Makamu wa pili wa Rais amewapongeza wana mazoezi wanawake kwa kujitokeza kwa wingi kufanya mazoezi, jambo litakalosaidia kulinda afya zao.
Farijika sana, nimewaona kina mama ni wengi sana. Kina mama hongera, hongereni sana. Iko siku nitakuja na zawadi surprise kina mama.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mazoezi Zanzibar ZABESA, Said Suleiman, amewataka na michezo hao kuitikia wito wa kuungana na serikali juu ya swala zima la kupata chanjo ya kujikinga na uviko 19 ili kuulinda mwili na maambukizi ya virusi hivyo.
Mawimbi yanapandiana, limeanza la kwanza, la pili, yanakwenda mbele. Kwa hiyo chanjo ni muhimu. Chanjo ni muhimu. Wizara ya Afya iko tayari kwa wanamichezo. Hata sisi tukiwa tumejikusanya, tutoe taarifa tu, watu wa afya wanakuja, wanatuweka chanjo.
Kwa upande wao, wenye viti kutoka zoni B na D wameishajiisha jamii kujitokeza kwa wingi kuimarisha afya za miili yao na kuachana na dhana kwamba kushiriki mazoezi ni uhuni.
Tuondoshe ile dhana kwamba wana mazoezi ni watu wahuni. Wana mazoezi ni watu ambao wanatakiwa, ikiwa watajitambua, kufanya mazoezi katika utaratibu ule ambao tumefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mazoezi ni ibada.
Kushiriki kwa mazoezi hayo kwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ni sehemu ya kutimiza ahadi yake aliyotoa Julai 20 mwaka huu akiwa katika mazoezi kama hayo katika uwanja wa Gombani kisiwani Pemba. Nikiripoti mwanamichezo wako Kasim Abdi, ofisi makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.